Tabora, karibu Toronto.
Katika kugawa mizinga tunalenga mambo mawili makubwa. La kwanza ni kutunza mazingira, mazingira yetu yapate kutunzwa. Kwa wale wanaofuatilia maandiko matakatifu, Adamu aliambiwa alime bustani aitunze. Kwa tafsiri nyingine, ameambiwa atunze mazingira, na sababu ya kutunza mazingira ni ile mazingira ya kutunze. Kuna watu ambao wana allergy na miti, akiona mti anakata. Ukimuuliza sababu yake nini, anasema hapana, sina sababu, lakini kama vile unatugasi, bila kujua kwamba maisha yanaletwa na utunzaji mzuri wa mazingira. Tukitaka nyuki, lazima mazingira yetu yawe bora. Tukitaka mvua, lazima mazingira yetu yawe bora. Tukitaka hewa safi hii tunayovuta hapa, lazima mazingira yetu yawe bora. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tunagawa mizinga na hii tunatumia tu kama sababu, lakini lengo lake ni kutunza mazingira. Na mimi nimefurahi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba pamoja na kwamba kuna vikundi hivi, lakini kuna watu wamewekwa maalum kwa ajili ya kuhakikisha misitu yetu inatunzwa. Mimi nimefurahi sana. Ninajua kwa hakika, kwa sababu kila jamii ina wakorofi, wakorofi ambao hawajali. Nina hakika uongozi huo uliowekwa watahakikisha kwamba misitu yetu imetunzwa, lakini pamoja na sisi wa vikundi tutahakikisha misitu yetu imetunzwa, ili moja tuendelee kupata asali, lakini la pili tupate mbao, lakini la tatu tupate mvua za kutosha kwa wakati unaotakiwa. Mimi niseme tu ndugu zangu, watu wa namna hii ambao ni wakorofi hawasikii, msiwaonee haya, chukueni hatua zinazostahili. Bahati nzuri uongozi wa wilaya uko hapa, misitu uko hapo, yuko mtu wa TFS. Msiwafumbie macho watu hawa. Sisi kule nakotoka, mimi ni Masai, sijui kama wangapi wanafahamu Wamasai kwa karibu, sina hakika. Mimi ni Masai. Kule Masaini mtu akiletaleta mchezo, na hasa kwenye mambo ya kutunza mambo ya jamii, kama hivi tunavyosema ya kutunza misitu, kikao cha wazee kinakaa mahali, zinateuliwa kamati mbili. Kamati ya kwanza ni ya kutafuta fimbo. Hiyo ni kamati ambayo baadaye itahusika kumwadhibu yule anayeletaleta maneno. Kamati ya pili ni ya kutafuta kitu cha kumchinjia huyu ambaye baadaye ataadhibiwa. Kamati hizo zikishafanya kazi, mhusika analetwa kwenye kikao, yeye bila kujua kwamba anatakiwa aje kwenye kikao kwa sababu gani, ndio anaelezwa makosa yake. Na kule Masaini adhabu za namna hiyo, mtu anapigwa fimbo 70 bila kupunguza kitu chochote. Saa ingine unaweza kusema huu ni ukatili, lakini ninataka niseme hivi, kwa kufanya hivyo tunamtaka muhusika afahamu kwamba kosa alilolifanya ameikosea jamii, kwa hiyo asirudie. Lakini sababu ya pili ni fundisho kwa mtu mwingine yoyote yoyote kabisa, asije akarudia hilo kosa au asije akajaribu. Yaani akitaka kuota hilo kosa ajue kwamba kitakachompata ni fimbo 70 bila kupunguza. Watu wanaokata miti na kuharibu mazingira tusiwaonee haya, wakemewe, lakini pia hatua stahiki zichukuliwe ili misitu hii iendelee kututunza.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.